Unaambiwa kwamba ukifanikiwa kuingia katika ofisi za umma za serikali ya Rais Bashar al-Assad nchini Syria, moja ya mambo makubwa utakayobahatika kuyashuhudia ni uwepo wa picha kwenye kuta zake zikionyesha viongozi wa Syria wakiwa na viongozi wa Russia pamoja. Ndani ya majengo hayo, inadaiwa katika meza za watumishi utakutana na bendera za mataifa hayo mawili kila upande, ikiwa ni ishara ya ushirikiano baina ya Syria na Russia ya Vladimir Putin. Hilo limejidhihirisha katika jiji la Aleppo baada ya waasi wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS lenye makao yake kaskazini magharibi mwa Syria kuuteka mji huo na kukuta kila ofisi ya umma kuna kitu kinachoashiria uwepo wa ushirikiano wenye nguvu baina ya mataifa hayo. Kuna kipande cha video ambacho kinasambaa mitandaoni kilichorekodiwa na wanamgambo hao kilichochukuliwa katika ofisi ya washauri wa kijeshi kutoka Russia waliokuwa katika chuo cha kijeshi kilichopo Aleppo nchini Syria. Kitendo cha waasi hao kuuteka mji huo huenda kisiache maumivu tu kwa Rais Bashar al-Assad, bali maumivu mengine huenda yakaenda hadi Moscow nchini Russia alipo Vladimir Putin. Aleppo ambao ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Syria ndio mji uliomtesa sana Rais Assad baada ya kushikiliwa na waasi hao kwa muda mrefu hadi pale Russia ilipoingilia kati kwa kuwafurusha miaka ya 2012 kutoka katika mji huo kwenda kaskazini magharibi mwa nchi hiyo. Mji wa Aleppo ndio maana ukifuatilia vipande vya video vinapozungumzwa wanasema wamerejea katika maeneo yao waliofukuzwa waasi hao. Assad alifanikiwa kuurejesha mji wa Aleppo mikononi mwake kutoka kwa waasi baada ya mashambulizi mfululizo ya makombora ya angani yaliyoratibiwa na vikosi vya Rais Vladimir Putin wa Russia. Kuna kauli hapa na inukuu: hakuna kipingamizi kwamba Russia ilihusika kwa kiasi kikubwa kuirejesha Aleppo mikononi mwa serikali na ni wazi kwamba kuna mkono wa wanajeshi wetu. Hiyo ni kauli ya Rais Vladimir Putin alipozungumza na vyombo vya habari. Rais Vladimir alimweleza waziri wa ulinzi wa Russia baada ya mji wa Aleppo kuishia mikononi mwa waasi hao. Lakini Assad anazidi kujawa hofu zaidi pale ambapo anaona taifa ambalo lilimshika mkono kwa kipindi kirefu kuirejesha Aleppo mikononi mwake likikumbana na kadhia ya vita nyingine dhidi ya Ukraine ambayo inaungwa mkono na mataifa mengine ya Magharibi, hususan taifa linalodaiwa kuwa na nguvu zaidi duniani la Marekani. Na nukuu, kutwaliwa kwa haraka kwa mji wa Aleppo na kuufanya kuwa chini ya HTS ni pigo kwa Russia, anasema Hannah Note ambaye ni mwanazuoni aliyebobea katika sera za nje za taifa la Russia. Kitendo cha Russia kuingia Syria rasmi mwaka 2015 kilikuwa ni mwanzo mpya wa sera za kigeni nchini humo na kumfanya Vladimir Putin kuionyesha dunia kuwa taifa lake limekuwa katika anga za siasa za kimataifa. Operesheni za Russia nchini Syria mwaka 2015 zinatajwa kuwa operesheni kubwa zaidi kuwahi kufanywa na taifa hilo kwa mataifa ya nje tangu operesheni iliyofanyika Afghanistan miaka zaidi ya 35 iliyopita. Katika wakati ambao wakazi wa Syria wanapitia machungu ya kuuliwa na wapendwa wao, vikosi vya anga vya Russia viliendesha na kushusha moto unaotokana na makombora yanayorushwa kutokea angani na ardhini na kuwafanya waasi wanaotajwa kushikwa mkono na Marekani warudi nyuma. Baada ya kufanikiwa katika hilo, Russia kwa kushirikiana na vikosi vya Rais Assad vilifanikiwa na kurejesha mji wa Aleppo kutoka mikononi mwa waasi wanaotajwa kufadhiliwa na taifa la Marekani. Baada ya mafanikio hayo, njaa ya Russia iliongezeka zaidi baada ya kutamani kuendelea kusimika mizizi yake nchini humo kwa kuweka kambi za kijeshi ambazo zililenga kumhakikishia Rais Assad kwamba yuko salama wakati wote dhidi ya mashambulizi ya adui zake. Na nukuu, uwepo wa rais wa Russia nchini Syria ulifanya Russia kujiona kuwa nayo sasa imeanza kusambaza sera zake kimataifa, na kuanzia hapo ndipo watu wengi walipoanza kuizingatia Russia kuwa nayo ni miongoni mwa mataifa yenye nguvu na msukumo zaidi duniani. Anasema Nikita Smagin ambaye ni mwanazuoni kutoka Russia alibobea katika siasa za Mashariki ya Kati. Huo ndio wakati ambao Russia ilitumia Syria kama eneo lake la majaribio na mazoezi ya kijeshi, hususan kipindi ambacho kiongozi wa kundi la Wagner Yevgeny Prigozhin aliposhika hatamu. Kundi la Wagner sio tu liliimarisha zaidi mahusiano ya Russia na Syria, pia lilijikita na kukita mizizi ya uaminifu katika mioyo ya wasomi wa Syria Na kuanza kuhusishwa kumaliza migogoro mingi iliyokuwa ikiibuka nchini humo. Lakini Russia ilipobadilisha uelekeo wa rasilimali zake za kijeshi mwaka 2022 kwenda nchini Ukraine, ikulu ya Kremlin iliamini kwamba bado nguvu yake nchini Syria itaendelea kuwa madhubuti huku ikitumia rasilimali kiduchu, jambo ambalo ndiyo tunalizungumzia sasa baada ya waasi wa Hayat Tahrir al-Sham HTS kuiteka Aleppo ndani ya siku 4. Russia iliamini kwamba nguvu yake itaendelea kuwepo nchini Syria, jambo hilo limekuja kuonekana kuwa haliwezekani. Hiyo ni kauli ya mwanazuoni huyo. Kitendo cha Russia kuanza vita dhidi ya Ukraine kililazimu serikali ya Vladimir Putin kutoa amri za wanajeshi wake zaidi ya 5,000 waliokuwa kambini nchini Syria kurejea nchini Russia, jambo ambalo linatajwa kutoa mwanya kwa waasi kujipanga upya. Mbali na wanajeshi hao, ndege za kijeshi zilizokuwa zinazoitwa au aina ya Su-25 fighter jets na silaha za S-300 long range missile system kurejeshwa nchini Russia kuongeza nguvu katika mapigano dhidi ya vikosi vya Volodymyr Zelensky wa Ukraine. Pia kuuawa kwa Yevgeny Prigozhin mwaka 2023 kulisababisha makomando ama masinalizi zaidi ya 2,000 waliokuwa wakimuunga mkono nchini Syria kuondolewa na kupelekwa maeneo mengine ya dunia ikiwemo katika vikosi vya Russia vilivyoko barani Afrika. Kurejea kwa waasi hao kulitokea wiki iliyoisha baada ya Irani pia kulegezwa kufuatia mashambulizi mfululizo ya Israel kwa makundi yanayoungwa mkono na taifa hilo, ikiwemo kuuawa kwa kiongozi anayeitwa Hassan Nasrallah ambaye anatajwa kuwa moja ya watu ambao wanafahamika kama think tank kwenye mapigano na mipango ya kupambana na waasi wakiwemo HTS. Hata hivyo, ikulu ya Kremlin imeshaanza kurejesha nguvu zake nchini Syria kwa kupeleka mashambulizi mfululizo dhidi ya waasi hao, hususan eneo la mji wa Idlib na kuwalazimu kurudi nyuma. Hata hivyo, bado haijawekwa wazi iwapo wamewadhibiti. Kambi kubwa za kijeshi za Russia nchini Syria ikiwemo iliyoko eneo la Khmeimim na ile ya Latakia karibia na bahari ya Mediterania zinaonekana kuwa salama, pamoja na kuwa kambi ya Russia iliyokuwa Aleppo imelazimika kuondolewa. Wakati huu ambao Russia inapambana kumlinda Rais Assad kusalia madarakani, vita ya Ukraine na taifa hilo bado inampasua kichwa Vladimir Putin, kwani huenda ikamlazimu kugawanya vikosi vingine vikasaidia mapambano nchini Syria na vingine viendeleze mapambano dhidi ya Ukraine, alisema mchambuzi wa masuala ya siasa Smagin, ambaye alidai kuna dalili za wazi kwamba Russia huenda ikaongeza umakini zaidi kushughulika na mizozo hiyo. Marat Gabidulin, ambaye ni komando aliyekuwa akipigana chini ya kundi la Wagner nchini Syria, anasema vikosi vya majeshi ya Assad vilikuwa vikitegemea sana nguvu kwa kiasi kikubwa kutoka Russia. Na nukuu, wanajeshi wa Assad walikuwa hawajui kupigana katika wanapokuwa eneo la mapambano. Walitegemea sana kwa kiasi kikubwa nguvu ya Wagner na mashambulizi ya angani ya ndege za Russia, alisema Gabidulin alipozungumza na vyombo vya habari. Kuibuka kwa kundi hilo la HTS kunaelezwa na wachambuzi hao kuwa huenda ikawa ni mbinu mpya inayotumiwa na Marekani kuipunguza nguvu Russia na kuipotezea uelekeo na waishike lipi, na hivyo kuirahisishia serikali ya Joe Biden kushughulika na hasimu wao Vladimir Putin. Hiyo ndiyo taarifa ambayo tumeipata hadi sasa kutokea huko nchini Syria na mzozo kati ya Russia dhidi ya Ukraine. Mimi naitwa Mgongo Kaitira, ni kuombe endelea kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila update inayojiri katika